Mheshimiwa Sware, uliza swali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Esther Bulaya naomba sasa swali lake 341 lipatiwe majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Maji. Mheshimiwa Aweso, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Amos Bulaya, mbunge wa jimbo la Bunda mjini lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeshaunganisha vijiji vya Nyabehu, Guta na Tairo na mradi mkubwa ambapo wananchi wa vijiji hivyo wanapata huduma ya maji kupitia mradi huo. Kwa upande wa kijiji cha Kinyambwiga, serikali inaendelea na ujenzi wa kuunganisha kijiji hicho na mradi mkubwa wa gharama ya shilingi milioni 923.3. Na hadi kufikia mwezi Machi 2019 ujenzi huo umekamilika kwa 70%. Aidha, kijiji cha Nyantale kitaunganishwa na mradi huo katika mwaka wa fedha 2019-2020. Mheshimiwa Spika, serikali ilipanga kujenga vituo 42 vya kuchotea maji katika maeneo mbalimbali ya mji wa Bunda ambapo kwa sasa imeshakamilisha ujenzi wa vituo 22. Aidha, serikali inaendelea na ujenzi wa vituo zaidi vya kuchotea maji kwa lengo la kusogeza huduma ya maji kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na mradi wa usambazaji wa maji ambapo hadi kufikia mwezi Machi 2019 jumla ya kilomita 32 zimelazwa katika maeneo mbalimbali ya kata alizozitaja Mheshimiwa mbunge. Aidha, serikali itaendelea na kazi ya upanuzi wa mtandao wa usambazaji ili kuhakikisha wananchi wote wa jimbo la Bunda wanapata huduma ya maji safi.
Mheshimiwa Sware, uliza swali la nyongeza.
Nashukuru kwa nafasi Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Bulaya ana swali la ziada la nyongeza. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Bulaya anasema kwamba mkandarasi anayehusika na mradi huu kwa miaka 11 sasa hajakamilisha mradi huu, na 2017 Mheshimiwa Waziri Mkuu na 2018 Mheshimiwa Rais walitoa tamko juu ya mkandarasi huyu apate kuwekewa nguvu ili aweze kumaliza mradi huu. Sasa nini hatima ya mkandarasi huyu ambaye bado yuko site ili mradi huu uweze kukamilika? Mheshimiwa Spika, naomba nirudi sasa mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Spika, hata mkoa wa Dodoma kuna maeneo mengi tuna shida ya maji, hususan katika jimbo la Kibakwe. Mheshimiwa, watu wa jimbo la Kibakwe wana shida sana na maji safi na salama. Sasa ni lini serikali itaangalia wananchi hao ili kuweza kuimarisha afya zao?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri. Hata Kongwa kule maji mtihani.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji, kwanza napenda nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa swali zuri, lakini kikubwa Mheshimiwa Spika, tukiri kwamba huu mradi ulitekelezwa umechukua muda mrefu, na hii yote inatokana kwa baadhi ya miradi kupewa wakandarasi wababaishaji. Lakini sisi kama viongozi wa wizara tumefuatilia mradi ule na tumeongeza nguvu yetu kubwa sana katika kuhakikisha mradi ule unakamilika. Mpaka sasa umeshafikia 92% na tunaendelea kuongeza nguvu katika kuhakikisha mradi ule unakamilika ili wananchi wa Bunda waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kuwatosheleza. Lakini kuhusu eneo hili la Dodoma la Kibakwe, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, sisi kama Wizara ya Maji tumeliona hilo. Nataka tumwagize mhandisi wa maji aone namna sasa ya kufanya mradi haraka ili kuhakikisha wananchi wa Kibakwe wanaweza kupata maji safi na salama. Lakini kikubwa katika kuhakikisha mji huu wa Dodoma unaondokana na tatizo la maji, tuna ujenzi wa bwawa la Farkwa, na Mheshimiwa Spika, tuko katika hatua utafutaji wa fedha. Tunaamini upatikanaji utakapokuwa umepatikana, mradi ule utatatua kabisa tatizo la maji katika mji huu wa Dodoma. Asante sana Mheshimiwa.
Nilikuona Mheshimiwa Justin Monko. Mheshimiwa Monko.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, jimbo la Singida Kaskazini lina uhaba wa maji kutokana na tatizo la kutumia visima vifupi na visima virefu peke yake. Lakini tunayo vyanzo vya mabwawa ambayo yangeweza kutumika kwa ajili ya mradi mkubwa wa maji. Je, Mheshimiwa Waziri yuko tayari kutembelea bwawa la Ntambuko na kuangalia chanzo hiki na tuanzishe mradi mkubwa utakaoweza kutoa maji yenye uhakika katika jimbo la Singida Kaskazini? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote kwa niaba ya Waziri wa Maji nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri anayoifanya katika jimbo lake, na nataka nimhakikishie sisi kama viongozi wa wizara nipo tayari sasa kuongozana naye katika kuhakikisha tunaangalia namna ya kuweza kusaidia tatizo lake.